Unapohitaji kwenda kuwaona dolphin ambao kwa lugha ya Kiswahili wanaitwa pomboo, wale samaki wanaorukaruka, unakuja hapa. Hapa ni Kizimkazi Mikindani, unakodi chombo kimoja kama hiki kinaweza kugharimu kati ya shilingi 70,000 hadi 100,000 kwa trip moja kwenda huko kuwaona na kurudi hapa. Kama unavyoona hii ni kati ya sehemu muhimu sana katika uchumi wa hapa Kizimkazi, kwa maana vijana na hata wazee wanatumia sana eneo hili kuweza kupeleka watalii huko walipo samaki wale. Na hapa sasa ndio mitaa ya kwao Rais Samia Suluhu Hassan, yaani yeye ameambaambaa sana kwenye huu upwa hapa, au sio? Sisi tunaenda zetu katikati ya bahari tukaangalie inakuwaje samaki wale, au sio? Ngoja tumsubiri hapa, tumsubiri mtaalamu anayekisafirisha hiki. Hatari ni kwa mtu kama mimi ambaye kweli kuogelea sijui, na nikiangalia hapa okay, watanipa life jacket na wanangu watapambana lolote likitokea, lakini ukweli ni kwamba mimi kuogelea sio kitu changu kabisa. Lakini sio safari ya gharama sana, unaweza kupanga, yani ukipanga na washikaji zako au wewe mwenyewe kutoka Dar es Salaam unakuja mpaka bandarini pale, kutoka bandarini kuja mpaka hapa itakugharimu. Unaweza kutumia Noah zile Alphard ambazo gharama yake inaweza kuwa kama 75,000 hadi kufika hapa, na ukifika hapa gharama ya kufika pale ndio kama hivyo nilivyokueleza. Huku Upaje na maeneo mengine kuna sehemu za kulala, labda sio bei rahisi sana, lakini wenyeji wananijulisha kwamba ukizungumza vizuri na watu zipo sehemu ambazo utaenda kulala vizuri. Ila kabla hujatoka Dar es Salaam, jitahidi labda uchukue Airbnb, tafuta nyumba huku uone kama mnaweza kufikia wawili watatu kwenye nyumba moja, itakuwa fresh. Naelewa eh? Huku ndo Zanzibar, sehemu ya utalii, wasije wazungu tu, na wewe njoo. Muumini bwana, muumini, hapa muda gani mpaka tufike huko? Yaani safari kwa kawaida huwa inachukua muda gani?
Hapana muda maalum, unaweza kutoka nje kutoa.
Hapana muda maalum eh? Lakini muda mzuri wa kuwaona inakuwaga hivi asubuhi. Kwani safari hii inagharimu shilingi ngapi kaka? Kwa kawaida, kwa mfano mnapofanya safari na wageni hapa, ni shilingi ngapi huwa inawakosa? Bana kimezima.
Leo wanatupitia roho kishezi katikati.
Kaka, niingie kwenye boya tena? Mzee, mbona kama kinazama? Tukifika katikati kule kikizimika kama hivi inakuwaje?
Bora nimelasia hiyo.
Inakuja boti nyingine kama mashine
Kwa hiyo kuna uwezekano wa mashine kuharibika? Huwa inatokea?
imetengeza siharibika.
Muumini.
Hapa na uoga
Au wanangu mkaniache tu.
Kuna gogo huko chini halijatoka.
Jamani. Goma limezima hapo ujue.
Hapana rodi kwa pale. Hapana rodi. Kwani tutaikosa, lakini hapana rodi. Na kwa maana ile
Haya, kimewaka, kimewaka. Haya, anatoa nini? Roho nimeshikilia hapa, sio kwamba mbona kinazima tena?
plagi tubadilishe.
Tubadilishe plug hapa katikati kaka, tunaweza kubadilisha plug hapa.
Mambo kama watu haya.
Vitu mnavyoogopa zaidi maishani ni pamoja na maji. Amini kwamba hapa napambana na uoga wangu.
kama kuingia maji meusi unaona.
I am facing my fears. Hii yote hii tunaenda kuona samaki. Kikweli hii nimeshawishiwa tu, lakini mbona kama kinazima tena?
Kishola
Mawimbi.
shafikaje?
Mbona
Sasa hiyo simu ukichanganya ukaibwaga hiyo.
Haya, poa kwa nambia.
Huyo ni Nasoro Buriani. Ninachojiuliza hapa ni kwa nini nimekuja? Kwa sababu mimi sishuti kitu. Nasikia Salimu, mngekuja tu na kamera zenu.
Mimi nadhani ndio kuwa na director hii show.
Si unakuja na wewe ukaona.
Eh?
Waone tena. Ndio pale mteja naweza usiwaone.
Mambo mengine haya kujichanganya tu, kazi hizi jamani. Alafu mtu unakuja haya mambo yote, alafu mwisho wa siku huwaoni dolphin wenyewe.
Yes, kitu gani what is this?
Wameenda chini mita karibia elfu ngapi?
Siwezi kwenda chini. Nakwambiaje mimi siwezi kwenda chini.
Na mimi kama na chombo naenda. Kama na chombo.
Bwana, sasa naona spidi inaongezeka.
Na ndio
Mungu wangu,
Unaona?
naona mawimbi haya kimewaka.
Tunakwenda kuwatafuta dolphin sasa. Wala huko mawimbi magumu.
Mwenyezi Mungu, sijui nikae chini.
Huyu anakata huyu.
Alafu na jamaa yuko pale katikati, wala hana shida jamaa pale. Jamaa yule pale na kichombo chake kidogo tu.
Anakalia maji.
Hivi wote tunakuja pale. Azidi huku.
Itakuwa wengi.
Ndio kwa sababu nyie video mtapata vizuri huku.
Bora umekuja huku.
Kwa hiyo hapa wako wapi wameambiwa?
Ndio nyinyi hapa.
Wewe hapo unajuaje eneo?
Mnapiga simu mnajua. Haya maeneo ndio alama tunajua.
Sawa. Ni msako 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 msako, wanatafuta dolphin.
Cholo zoom.
Hao
Hawa hapo Cholo, zoom yako unawapata vizuri. Hawa hapo. Hawa huku wengi sana. Tena wanakufuata huku.
Kamera. Kesho unakuja unapata kwenye maji. Kusimama ndio uruhusi
Ah, wewe simama tu miguu yako tu balance yako.
Wala
Unajinyua.
Nadhani
Wengine hao huko, wengine hao tena. Unaona? Hao tena, hao huko wanakuja katoa wapi? Unaona sura mbaya. Hapo hapo. Hawa huko, hao huko tena. Hao huko tena. Hao.
Hatimaye wameonekana.
Lakini hawaruki sana juu.
Wana
Hawa sio dolphin, hawa ni watu wanaoogelea na dolphin wakiishi maisha yao. Wameacha chombo hapo,
Wametuzunguka chini.
eh?
wameamua kushuka.
Anakoga.
Na hawa ni dolphin,
Anaongeza mwanamume anakoga sana.
hawa
Anajua kukoga mwana
ni dolphin.
Unaona
mgeni wake.
Jamaa anasema mgeni wake anajua kuoga sana, eh?
au kuogelea.
Kuogelea. Lakini hawa hapa,
Hapa itakuwa unyama. Mbona hawaruki hivi sana?
labda uulize kaka,
Yaani
hawa ni dolphin. Kwa lugha ya Kiswahili wanaitwa pomboo.
Ila mtiti wa kuwasaka sasa ndio haukuwa rahisi, lakini huyo hapo sio dolphin, huyo ni mtu.
Huyu hapa sio dolphin. Nguo zake alizovaa zinachanganya.
E bwana, tumewaona dolphin,
So, nenda sikiliza hao wanaopeti yao wanapigia.
Eh. Dolphin.
tumewatafuta sana.
Fanya kidogo, fanya kidogo.
Na sasa tu kamera wewe endelea.
Chukua mafuta, fanya kidogo mchukue mafuta mshika.
Ndio mafuta.
Tunachukua mafuta kwa nini? Mafuta yameisha.
Ah ah.
Wapi?
Hii hapo sasa. Mafuta ya hoteli ya wala bado mshikaji. Wanataka nyangumi pale. Nyangumi yule.
Kuna nyango.
Kule.
Twende kwanza tukamuone. Yuko wapi?
Nyangumi, tunamfuata nyangumi.
Lakini hayo mafuta tutapigia mengi.
Yuko mbali. Kama yuko mbali basi.
Ah bwana, tunahitaji nyangumi.
Ha? Na twende?
Ah ah,
Twende.
Wewe. Mafuta kutosha.
Twende nyango.
achana na nyangumi. Huku tunakoenda tumeambiwa kuna nyangumi. Spidi hii ni spidi ya kumfuata nyangumi.